Shukran sana na karibu sana katika kipindi chetu cha makala ya wiki. Makala iliyopata bahati kuwa makala ya wiki katika wiki hii ni ya Fred Ma, yenye kichwa cha habari kisemacho "Oh jamani, mwisho wa dunia umekaribia." Uhondo wote huu unapatikana hapa hapa VIP Swahili. VIP Swahili tunavuma kwa upendo. Oh jamani, mwisho wa dunia ndiyo tayari. Japokuwa najua namna ulivyogubikwa na hofu juu ya mwisho wa dunia mintarafu kufa kwako, nikupe pole sana ndugu yangu, inasikitisha. Ninakuhurumia sana, hasa kama unapenda kuishi kama mimi, hasa kama unatamani kuishi hapa duniani milele yote kama mimi, na hasa zaidi kama ukipewa fursa ya kuendelea kuishi duniani ama kwenda mbinguni, basi utachagua kukomaa hapa hapa duniani kama mimi. Yaani uko tayari kama inawezekana tubaki wawili tu. Ukiendelea bado kutetemeka kwa hofu ya mnukio wa mwisho wa dunia kwa sababu u karibu, hasa kutokana na wahubiri wetu kujikita nalo zaidi, nikuhurumie tena. Afrika zaidi nitaizungumzia hapa leo. Afrika imegubikwa na hofu. Afrika tunaishi kana kwamba hata huyo Yesu tunayemhubiri ni bure kabisa. Afrika tumeshakubali kuwa sisi ni wakuonewa tu na shetani kama si kuolewa kila sekunde. Ndiyo, maana shetani si anaweza kutufanya lolote, atashindwaje kutuoa? Yaani tunahubiriana kana kwamba shetani ana nguvu kuliko Mungu. Tunahubiriana kana kwamba shetani ana nguvu kuliko Yesu. Si masihara haya. Tumeaminishwa zaidi kwamba kwa juhudi zetu tutajikomboa. Rafiki yangu, hakuna kitu kama hicho. Sibezi juhudi zako za kusali na kukemea hadi panya usiku kucha. Mimi pia huwa nasali na nathamini sana nguvu ya sala. Lakini tunaomwamini Yesu jamani, tunamwamba sana. Yaani yuko nasi daima, iwe tumelala ama tumeamka. Alikuja kutufia sisi. Badala ya kuwa wanyonge tulipaswa kuwa ngangari, lakini lo, tu kinyume chake. Wakristo tunaongoza kumwangusha Yesu Kristo. Si ajabu leo hii kwenye mitandao ya kijamii na makanisa kunahubiriwa mwisho wa dunia kukaribia, hoja ambayo nitaizungumzia zaidi mwisho mwa makala hii. Lakini pia juu ya ati, kafara za wachawi, mashetani na Freemasons, hasa miezi ya mwisho wa mwaka na mwezi huu wa Januari. Mimi najiuliza, kwa miezi mingine ya mwaka Freemasons na wachawi huwa hawanywi damu za watu? Wapo wanaojiita manabii wanatutisha sana. Mmoja alidai aliona ile ajali ya ndege iliyotokea Tanzania. Mwingine anadai hata aliona mafuriko ya matope yaliyopoteza mamia ya ndugu zetu kule Hanang. Sasa najiuliza, kama uliona na ukashindwa kuzuia, huyo roho wako si mpuuzi tu kama shetani na mama mkwe wake. Nguvu yako katika hili ni nini? Na faida yake ya kutuambia ni nini kama sio upumbavu? Acheni kuwatisha Afrika. Sisi tunaye Mungu aliye mkuu. Kufa tutakufa, ila sio kwa nguvu ya shetani na Freemasons kama kweli tu wafuasi wa Kristo. Mtatolewa kafara ninyi wenyewe mnaoogopa. Kwa mujibu wa ripoti ya vifo nchini Tanzania 2019, sababu zifuatazo ndizo zimechangia idadi kubwa ya vifo. Chanzo statista.com. Namba 1, changamoto za watoto wachanga. Namba 2, mfumo wa chini ya upumuaji. Namba 3, kuharisha. Namba 4, VVU na ukimwi. Namba 5, magonjwa ya moyo. Namba 6, kiharusi. Namba 7, malaria. Namba 8, kifua kikuu. Namba 9, ajali za barabarani. Namba 10, magonjwa ya ini. Namba 11, matatizo ya uzazi. Na namba 12, kisukari. Kama tunaogopa kufa na kuwapoteza ndugu zetu, basi nafikiri njia iliyo bora zaidi ni kupambana na hao maadui 12 na ndugu zao, tena kwa vitendo, sio kwa sala tu. Ndugu zangu, Yesu hakuomba tu na neno lake likaenea Yudea yote mpaka na Mindondi Tandahimba. Yesu alitembea, Yesu aliwajenga watu, Yesu alituma watu, Yesu alitenda na kuwafundisha wengine kutenda. Ajabu, sisi tunaojiita Wakristo tunapenda zaidi miujiza kuliko kufanya kazi. Yesu mwenyewe katika miaka yote aliyoifanya kazi yake kwa umma, aliwalisha watu kwa miujiza mara mbili tu na kuonyesha mara moja tu. Tena alifanya muujiza sio kutoka kwenye zero, bali mikate na visamaki ambavyo vilikuwako na yale maji yaliyojazwa kwenye mapipa kule mjini Kana. Ndiyo, Yesu anatufundisha lazima tuwe na kianzio au mtaji. Waafrika wenzangu, tusali na tufanye kazi. Vinategemeana hivi. Sasa nimalizie hili linalonikera zaidi la mwisho wa dunia.
Hofu hii jamani ilikuwa tangia zamani, yani zaidi ya miaka 2000 huko nyuma. Watu natamani kweli kujua mwisho wa dunia ni lini, ila watu ni wambea jamani. Sasa ukijua mwisho wa dunia itakusaidia nini? Kwanza huna lolote la kufanya, pili huna ubavu wa kuzuia. Jamani, mengine tumwachie aliyetuumba, tena alituumba kwa sababu ya upendo wake tu. Hatujachangia chochote. Alipenda mwenyewe kutuumba. Sasa kama mwanzo wako hukuujua kabla ya kuzaliwa kwako, unawashwa na nini kuujua mwisho wako kabla ya kufa kwako? Hivi watu hamna mambo mengine ya kufanya na kufikiri? Sasa wapuuzi wale wanamuuliza Yesu swali la kipuuzi juu ya mwisho wa dunia na dalili zake. Yesu anawaambia, acheni upuuzi ninyi, huo mwisho bado sana. Fanyeni kazi, furahieni hii dunia aliyowapa baba yenu. Yesu anatutonya kwa kusema, wapuuzi wengi watakuja kwa jina langu kuwatisha, mara kesho, mara kesho kutwa. Wapuuzeni hao, ni wapumbavu tu, msiwafuate na ikibidi wablokeni. Yesu anatutia moyo na kutuchana ukweli, na ndio maana nampenda sana huyu mwamba. Anasema, nyie madogo, kwanza hakuna kitu mtafanya juu ya mwisho wa dunia. Hata hapo utakapowadia hamna cha kufanya zaidi, tulieni tu. Mimi nitawalinda na kuwaongoza nini cha kufanya na nini cha kusema. Sasa leo hii makanisani mnafanya mazoezi ya kujiandaa na mwisho wa dunia. Huo mtaala kawapeni nani? Shauri yenu. Yesu anatuonya Luka 21:14. Basi kusudieni mioyoni mwenu kutofikiri fikiri kwanza mtakavyojibu. Mwisho wa dunia bado sana, na hata ukija tunaye mwamba mkuu sana. Wanaogopa huenda hawana Yesu au hawamwamini Yesu. Sasa kwa sababu yoyote kati ya hizo mbili utajijua mwenyewe, acha kuwatisha wengine. Hafi mtu hapa kizembe bo. Yesu mwenyewe anatuambia kupitia Luka 21:18, walakini hautapotea hata unywele mmoja wa vichwa vyenu. Patia picha, hata unywele wako uko salama. Hivi hofu unaitoa wapi ukiwa na mwamba huyu hapa? Yesu anatuambia cha kufanya wakati huu badala ya kutishana kupitia Luka 21:34. Basi jiangalieni mioyo yenu isije ikalemewa na ulafi na ulevi na masumbuko ya maisha haya, siku ile ikawajia ghafla kama mtego unasavyo. Kumbe badala ya kutishana, tuhubiriane kuacha ulafi wa sadaka za waamini wetu. Tuache ulevi wa sadaka za waamini wetu. Tuache kuhangaika na sadaka za waamini wetu, yani tuache dhambi. Tuhubiriane upendo na nguvu aliyonayo Yesu kwetu, tukifanya kazi na kutatua changamoto za maisha yetu, kwani nguvu atupayo Bwana ni yenye uwezo mkuu. Hitimisho, mtu akikwambia mwisho wa dunia umekaribia, basi muombe akupatie mali zake zote. Sala na kazi vitaokoa hiki kizazi.